Majira ya saa 4:30 za usiku wa Jumamosi, nyumba hii inayomilikiwa na Bwana Fahme Ali Sefu iliyopo eneo la nyuma ya msikiti wa Ijumaa Malindi imeteketea katika ghorofa ya juu na kuteketeza vitu vyote vilivyomo katika vyumba vitatu. Kikosi cha zimamoto na uokozi kikiongozana na naibu kamishna wa kikosi hicho Gora Haji Gora kilifika katika eneo hilo na kufanikiwa kuudhibiti moto huo ambao unasadikiwa umesababishwa na hitilafu ya umeme. ZBC imezungumza na baadhi ya majirani ambao wameshuhudia tukio hilo na kushiriki katika harakati za uokozi. Wameelezea jitihada walizochukua ili kuepusha maafa zaidi.
Na kuingia ndani watu watatu na yeye akiwa wanne. Baada ya kupanda juu tulikuta moto unawaka katika eneo hili ambalo ni eneo la ukumbi. Tulifanya jitihada za kuchukua maji kwenye mifereji hapa na kuzima ule moto, lakini kwa kweli moto ulikuwa ni mwingi, jitihada zetu hazikufanikiwa. Ndipo baadaye tukashuka chini pamoja na yule kijana anaishi humu ndani, tuliamua kumshusha kwa sababu alikuwa hataki kushuka. Tulimshusha kwa nguvu na kuwapigia simu fire waje tusaidie kuzima moto.
Na kweli tulifanikiwa moto kuuzima, na ndio mpaka dakika hii hivi sasa tupo hapa. Huenda tukashukuru vile vile fire kwa kuwajibika shughuli zao na majirani vile vile na wengine na wengine, lakini maajali tulipata kama hii ndio tunavyoiona. Isitoshe, njia za kupita fire pia zilikuwa na tabu kidogo, ilibidi fire zikae Malindi kule, nyingine zitafute sehemu ya kukaa, kwa kutokana na mji mkongwe ndio umezungukwa na nyumba nyingi, barabara ni chache, barabara zilizopita ni teksi peke yake. Kwa maana hiyo teksi si sawa na gari kubwa kama aina ya fire. Teksi zitaweza kupita, lakini fire hazipiti. Fire zilikuwa mbali kidogo, walikuwa na kazi vile vile kuunga mipira yao na majirani kutusaidia kutupa ndoo, ndio tumeanza kuwajibika kushughulika na kuzima moto mpaka dakika hii ndio tuko hapa, ndio tunatoa toa mabati hivi sasa, tutaka tufunike maturubai yetu haya, ili kwa kutokana na kipindi hiki ni cha mvua, tunajihadhari na mvua kuto tena kuiangusha hii nyumba, sababu hizi nyumba ni za madongo.
Hata hivyo, hakuna madhara ya majeraha yaliyotokea kwa familia mbili zinazoishi katika nyumba hiyo. Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.